Karibu sana mzee.
Haya, asante.
Nimefurahi furaha yangu kwa mwanangu wa kipekee. Cha kwanza umefata utaratibu na tamaduni za Tanzania. Umetoa barua, tumetuma majembe, mkaja, nini, shuka, mahari. Mahari yangu ilikuwa ni ndogo tu, ukaitoa kwa wakati. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samofi.
Samofi, eh? Niliona kwenye barua lakini sasa jina lako gumugumu, Samofi.
La ukoo ile.
Jina la ukoo. Huyu ni mke wangu kipenzi.
Naam.
Ndo la Azizi. Nyongo mkalia hii. Ana wivu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Mbona mimi hukuniamkia, unanimudu? Mie mdogo.
Hapana, shikamoo mzee.
Ah, hizo ni dharau. Huwezi kuanza kumwamkia mke wangu alafu mie mdogo.
Sawa. Basi acha niombe msamaha. Acha niombe msamaha babangu.
Na mke wangu?
Haya. Haya, nisaidie.
Mbona moja hii? Na alingana na mke wangu.
Haya, asante sana sana.
Ongeza basi.
Eh?
Eh?
Kuna buku mbili hapa.
Ah, asante.
Samehe, sisi wengine tumefunzwa tukikosea kuna staili ya kuomba radhi. Kwa hiyo mnisamehe sana sasa. Eh. Ndio.
Karibu.
Ndio wazazi wangu hao.
Haya, asante. Fly kwa fahamu.
Karibu sana baba.
Asante mama.
Ndiyo mke wangu.
Ndio.
Kama unacho cha kuongezea ongezea.
Labda niulize tu baba, unaishi wapi kwa sasa hivi?
Oh, mimi mpaka sasa hivi na heng heng kwa sababu na nyumba mbili. Na nyumba ya Masaki, hii Masaki ya Uzalamuni lakini na nyingine iko Utandale hapa kwa Mtogole. Kwa hiyo kwa sababu sijaoa na kuwa nalala sana kwenye mahoteli makubwa makubwa haya. Nikioa sasa na mke wangu tutachagua tukaishi wapi.
Anyway, unafanya kazi gani?
Actually,
Actuary.
no, nakuja kwenye swali lako baba. Mimi niko airport pale.
Aha.
Upande wa TRA. Oh no. Uduvi.
Uduvi. Airport TRA unauza uduvi.
Uduvi na udukuzi.
Uduvi na udukuzi. Ndio nini hiyo?
Hii ni sehemu ya udukuzi tu wa masuala ya kompyuta kwa ajili ya kukusanya mapato.
Oh. Ah.
Wageni wanaoingia pale, si ndio? Tunachukua mapato ya serikali. Tunaingiza mapato ya serikalini mzee.
Kusanya mapato. Anyway. Una account?
Yeah. Official Samofi, weki underscore moja kwa moja tu Instagram official Samofi.
You bastard. Account ya fedha, sio Instagram.
Okay, benki. Yeah, sikuja sijaelewa mzee. Benki nazo zote. Zote.
Basi karibu kwenye familia.
Sawa.
Tumefurahi.
Okay, sasa baba, labda mimi nizungumze kitu kimoja. Oh no. Ikiwapendeza baada ya masuala ya harusi tukishamaliza basi honeymoon mimi nataka twende Dubai tukafurahi. Lakini ikiwapendeza tuondoke na nyinyi pia.
Dubai. Hiyo mke wangu inatupendeza hii.
Nenda Dubai sisi.
Tunaenda Dubai. Dubai kuzuri.
Mtapimwa tu kidogo kile kipimo cha corona.
Corona kile kipya kile. Ah, kile mimi na enjoy. Mke wangu mwenyewe ana enjoy.
Fly.
Yaani kwenye familia hii kile wala hakina ugumu. Na kwa sababu unaonekana msafiri msafiri, ushapimwa sana kile.
Sana.
Nakupa zawadi ya hii.
Gari.
Nitakupa zawadi ya gari.
Hiyo corona.
Nitakuwa kana kuhonga.
Hiyo acha baki nayo.
Mimi naona tuingie ndani kwa ajili ya chakula.
Asante sana. Asante, asante, asante.
Asante utaki au asante umeshiba?
Tayari?
Chakula tayari.
Tayari chakula, ila ngoja kwanza mume wangu. Nataka nimwambie neno moja tu, maana tunaweza nisipate tena muda wa kuongea naye.
Ndio.
Kwanza nashukuru sana kwa kuja.
Ndio.
Huyu ni mtoto wetu wa kipekee kabisa.
Ndio mama.
Amejitunza vizuri, tumemtunza vizuri. Amelelewa katika maadili mazuri. Kwa hiyo naomba umtunze kama mboni ya jicho lako.
Mama iko mikono salama.
Mke wangu usizunguruke sana. We mwambie tu kwamba mtoto wetu ni Maria.
Unamaanisha?
Maria.
Maria vipi? Eh?
We bwana umeelewa bwana. We mtu wa maskani bwana, umeelewa mtoto Maria huyu.